Kuna watu wanalazimisha, mimi natenda miujiza kuliko fulani, mimi nafanya hiki, mimi natenda hivi, alafu mlete sadaka kwangu, sadaka aina fulani, sadaka aina fulani. Sadaka zingine hazipo kwenye maandiko. Wanapora utukufu wa Mungu aliye hai. Ni makosa hayo, watahukumiwa kwa sababu wanafanya neno la Mungu kuwa biashara kwao. Leo ni watumishi wangapi wanatengeneza visa mkasa? Imekuwa kanisa kama kituo cha ujasiriamali, watu wanatengeneza matukio ya kutengeneza. Leo kuna sadaka aina hii. Kuna wengine wale kwenda siku moja kana shuhudia, wakaamua kung'ute mikoba yao akina mama pochi zote mpaka nauli, alafu Mungu atawapa nyingine, alafu ujue umetoka hapo mtaa mwingine, wilaya nyingine, mkoa mwingine. Sadaka hiyo kung'uta mpaka ya mwisho, unarudije nyumbani kwako? Lakini wako watu wanatoa. Kuna ndoa zimefarakanyika kwa sababu hiyo hiyo, familia zimefarakanyika kwa sababu hizo hizo. Mke kaenda katoa au mume kaenda kutoa mpaka kile cha mwisho, wakafilisika, wakabaki watupu. Alafu unaenda kwa mchungaji, mchungaji, mtume au nabii, kuhani, nirudishie hela yangu ile nilitoa, na anakupa na mistari yenye matisho, akamwambia wewe utakufa, usinifuate mimi, hii sadaka imeenda kwa Bwana.